Msione kimya watu wa Simba, msione kimya, tuko pamoja, tuko pamoja sana.
Juma niambie huku ili tuweze kufahamiana Kama kutakuwa na changamoto yoyote basi tuelezane.
Mambo yanaendelea kama kawaida, kwa sababu pamekuwa na ukimya siku mbili hizi kuanzia kabla ya mechi ya Yanga,
You're most welcome.
baada ya ile mechi ya Simba na Dodoma, sijapost chochote kokote, wala sijatabiri mechi ya Yanga na sijatabiri mechi yoyote.
Asante mama.
Pamekuwa na ukimya sana, kwa hiyo tuko pamoja, tuko pamoja, kila kitu kipo sawa, na mimi niko pamoja na nyinyi.
Jamani, unajua kuna wakati kuna vitu vinaweza vikatokea vikatushtua kwenye maisha yetu. Mfano mtoto safari iliyotokea siku
Nataka kuwathibitishia tu jambo lingine la msingi. Unajua hii mechi, nimeambiwa mechi ni tarehe 14 ndio mechi ya Simba nyingine. Hapa katikati Simba hawana mechi, ndio nimevyofahamishwa hivyo. Kama kuna mechi katikati, basi utaniwekea kwenye comment hapo. Yaani nataka mechi ya Simba tu na nani, labda nani nani nani, basi. Kama kuna mechi ambayo Simba atacheza kabla ya tarehe 14 mwezi wa 6, kama hapa katikati kuna mechi ambayo atacheza, basi kwenye comment hapo unaweza ukaniandikia ili nijue. Ila mimi nimejiandaa kwa ajili ya mechi ya tarehe 14 mwezi wa 6, ambapo sijajua Simba atacheza na nani, lakini mimi najua tu kwamba atacheza tarehe 14 mwezi wa 6 huu mwaka 2026. Kwa hiyo tuko pamoja, tuko pamoja sana sana. Ila wazo, jambo lingine ni kwamba kwa kuwa yani kama mtapenda labda niwe naweka na utabiri wa mechi zingine mtaniambia hapo, lakini nilikuwa nishaachana na mechi zingine, nilikuwa nimeamua tu, ndio maana hamjaona nikiweka ya Azam, si ya Namungo, si ya Mashujaa, si ya nani na nani, si ya Singida, si na nani, yani sijaweka. Niliweka tu ile ya Simba basi nikaachia hapo. Na hata Simba nilitamani siwe naweka, lakini naweka kwa sababu ya kuthibitisha kwamba nina uhakika na kitu ambacho nakuwa nakimaanisha. Kwa hiyo kama mtapenda na mechi zingine niendelee nazo, basi mtaniwekea kwenye comment hapo. Ukiwa kwenye comment nitaendelea nazo kama kawaida. Lakini kama itakuwa sio lazima, basi mimi nitaendelea tu kudili na Simba. Siku ambayo Simba wanacheza ndo nitakuwa nipo tayari kuwa karibu na kuweka na kuelezea itakuwaje mechi, itakuwaje, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, wafungaji nani na nani na mshindi nani. Ila kwa upande wa kombe anayebeba ni kama kawaida, hakuna zaidi ya Simba. Atakayechukua kombe ni Simba tu moja kwa moja, hiyo iko wazi. Labda tutakuwa pamoja kwenye swala la kujulishana magoli mangapi kipindi cha ngapi hapo, lakini kombe hakuna zaidi ya Simba. Zingine zinajifurahisha na kufanya mazoezi tu, kwa sababu zipo kwenye orodha, lazima zifanye mazoezi kama sehemu ya orodha yao ya mazoezi ya kuhudhuria, kwa sababu wasipohudhuria itaonekana hakuna ligi, kwa lazima wahudhurie, waingie uwanjani hivyo. Ila nina uhakika na hata vile nitamani ningeingia mapema kwa Simba mapema, ili mradi kwamba hata kwenye kombe la CRDB la NBC tungekuwa tuna 100%, lakini kuna muda nilichelewa kuingia, lakini mambo yako vizuri, kila kitu kinaenda sawa, hakuna kujazidiana sana, kwa hiyo sio mbali. Nafikiri bado mechi kama tano, sijui mechi ngapi, ila nimeambiwa tarehe 14 ndio siku ambayo Simba pia anacheza. Kwa hiyo kabla tarehe 14 hapa katikati kuna jambo nitakuja kuambia. Tuko pamoja, kwa kifupi tuko pamoja, tuko pamoja, ila tu kwamba zingatia, chukua kodi hizi kanazo.
Hakuna mtu wa kunyakua kombe zaidi ya Simba. Simba kila mchezo lazima ashinde, hakuna kusale kwa vyovyote, kama kwa Dodoma walivyokuwa wameweka mkazo, mkazo ulikuwa mkubwa, lakini vyovyote vile ushindi umepatikana. Kwa mchezo unaenda kama hivyo, yani vyovyote vile lazima mshindi asimame Simba, yani kivyovyote vile. Kwa hiyo kombe ni la Simba. Tuwe pamoja, msiwe kuna ukimya. Ukimya huu ni heri kabisa, hakuna tatizo lolote. Saluti sana watu wa Simba na wakubali. Wewe ukiwa ni shabiki wa Simba, ukiwa ni mtu yote kwa upande wa Simba, amini kama mimi nakukubali sana zaidi ya wewe unavyonikubali. Kama hivi ambavyo unaikubali Simba, ndivyo ambavyo unamkubali kila mtu ambaye yuko sambamba na timu ya Simba.